Tatu za ndoa, stage tatu za kukomaa kwa ndoa. Stage 1, get to know your spouse. Stage 1, get to know your spouse. Ujue mwenzako, huyu mumeoana naye. Often a new marriage is full of energy, eh? Innocence and surprises. We, huyu mke nimeoa, mwanaume huyu amenioa. The early months and years of marriage are a time to learn about each other. We can use 5 statements to describe this new marriage. Ndoa hii, mvulana huyu na msichana wameoana. Ni miaka yani tunasema ya kukosa hatia. Unaona watu wazuri wanapendana, things are very good. Ni kama heaven has come down. Na ili ndoa hiyo iendelee kueleweka vizuri, kuna mambo ya matano hapa. Number 1, the spouses are attracted to each other deeply. Nikimwona vile mke wangu alivyo, niona vile mume wangu alivyo, kwanza hii navutiwa kwake. The way my husband is looking, my wife is looking. Their attention is on each other. The couple spends much time thinking about each other. Huyu mke nilioa, nitamsaidiaje? Huyu mume nimeoa, nitafanya nini? Wow. Number 2, they see only the best in each other. Hawaoni negatives, hawaoni babaya, wanaona mazuri mazuri. In the first stage of marriage, people tend to think of their spouses on high level. Solomon of the old wrote, "How beautiful you are, my darling. How beautiful you are, eyes behind your veils are dove." Hey, song Solomon, yani Solomon anamwita mrembo wa ajabu, yani mpendwa, unapendeka ya ajabu sana. During these early days, married partners praise and admire each other. Each is perfect in the eyes of the other. My wife, you are smart. My husband, thank you. You look good, you look smart, presentable, lovely. Maneno kama hayo. They submit to each other. Leo situende Kawangware SDA Church, sawa. Tomorrow tukae hapa tu tusomee hapa nyumbani, sawa. Yani wanakubaliana, kubaliana, kubaliana. At first, new couples give in to each other's idea and give up to their rights. They submit to each other to have harmony. They are tender to each other and like to be together. They care about each other's need. Unataka utakunywa chocolate ama Milo? Namuuliza, utakunywa chocolate ama Milo? Unapenda sweet potatoes ama waru? Unapenda malenge ama you know, you name them. Where? You know, they want each other. Number 4, they enjoy each other. Early in marriage, partners are very happy. They have a feeling of well-being. Everything seems great. And they are encouraged. They have joy, happiness, and excitement. Huyu mke nilioa last month, that is 3 years, 2 years. Well, wonderful. 5, they ignore the faults and the flaws of each other. This makes their union for that time to be the desires of their hearts. Mke wangu leo ameweka chakula chumvi nyingi, hata simwambii. Ambia, yani I ignore that. Mume wangu leo sijui amefanya nini, ameosha kikombe sio kisafi. Ah, hiyo sio shinda. Yani you ignore. Maana you are newly married. Well, that's interesting. This first stage of marriage does not last. Oi. For it cannot last. Huwezi kuendelea kutreat your wife as a girlfriend, your husband as a boyfriend. It cannot last. Itaisha. Sooner or later, the spouses become aware of differences and the faults of each other. They have different personalities, different temperaments, and different ways of viewing things. The honeymoon will end and the spouses must go to normal work. When this happens, they enter into stage 2. Stage 1 imekwisha. Something is smelling. Stage 2 ya ndoa. Understanding and growing through differences. Stage 1, hatukutaka kujua differences. Hakutaka kujua the failure of my spouse. But stage 2, hey. The man who wrote the Song of Solomon also wrote Proverbs 27. The Bible says, in the Song of Songs, Solomon wrote, you are perfect, you are flawless, there is nothing wrong with you. Hiyo ndio fungu tumeona. Marriage is great. I am in love. After some time, the same man wrote, a quarrelsome wife is like a constant dripping on a rainy day. Restraining her is like restraining the winds of grasping oil with hand. Mwanamke mwenye ugomvi kila siku, kila siku ni kama matone ya mvua inanyesha kwa nyumba kila siku. Na kumzuia ni ngumu sana. Ai, amebadilika. Hapo juu mke wake ni hana tatizo. Hapo chini, hey, mke wangu ni kama mvua inanyesha kila jioni, kila asubuhi. Ameona makosa ya mke, ameona matatizo ya mke, rangi za mke zimetokea. Imefanyika? What happened? It sounds like it's joy in marriage and it's joy about the wife has disappeared. During this stage, the light can change to confusion, bitterness and tension. Stage ya pili, ile furaha nilikuwa nayo kwa ndoa na tenderness na kutaka kuelewa imekwisha. Imefika sasa ni mvurutano, ni kuzozana. Below are some descriptions of what can happen to the husband and the wife in stage 2. Like what is that? Ndio hii. They become dull. Either mmoja wao ama wote wawili amekuwa dull. Routine and boredom become part of the couple's life. Most excitement is gone. There is some loss of interest and some change in feelings. Some days are wonderful, but many are slow. Their routine and boring are even boring. This brings dullness in their marital union. Kila siku ni chapati, chapati, chapati. Sukuma wiki, sukuma wiki, sukuma wiki. Sasa wewe mama, huwezi kupika chakula kingine? Wewe ulileta hiyo chakula? Did you bring what you are telling me to uliniletea? Vita vimeingia. Kwani chakula leo ina chumvi? Si uongezee, si chumvi kwa hapo, si uongezee. Vita vimeingia kwa ndoa. Ndio hiyo. Ndio stage number 1. Sometimes unakaa tu unapuuza. Hata kumwambia makosa yake, unakaa tu. Number 2, hey, they argue. The couple begins to argue over even little things. Kwani leo litandika kitanda aje? Angalia shiti iko chini ya blanketi. Sasa ulitandika kitanda aje? Very simple thing. They even quarrel over their differences. Mimi nataka ujue mimi si kama wewe. Mimi sitaki mazungumzo. The way unazungumza kanisani, ukiwa kanisani you are talking to everybody, everybody, everyone. I hate that. Na zamani in the stage 1 walikuwa wana hiyo. They no longer give up and give in. Unataka ujitetee. Hiyo ulifanya ni mbaya. Hii ni ya kuniaibisha. Hii si nzuri. Strife enters into their marriage. Ugomvi, kukosana imeingia. Aha, hiyo ni stage 2. They defend themselves. Kila mtu anajikinga, anajitetea, sio mimi, si mimi nilifanya, huku niambia, sikusikia.
Hukusema vizuri. Eh? Kujitetea, kujitetea vizuri. The spouses start protecting themselves on one against the other. They are not as open as and trusting as they were. They do not want the other to accuse him or her because of their faults. They start protecting themselves. They excuse themselves and accuse their mates. Resentment, bitterness can build up. They can be defensive and unwilling to admit their faults or their mistakes. Mimi sikufanya, hukuniambia, mimi sikuelewa hivyo, ni wewe hukunielewa. Mambo kama hayo yameingia kwa ndoa, na wakati yameingia kwa ndoa, problems are coming seriously. Na ndoa kama hii, matatizo, matatizo, matatizo. Wow. Number 4, criticize each other. The first stage, husband's lives like Solomon, everything she does is right and she is perfect. Now, very little seems right. What a change in attitude. The wife says,